Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni IBRAH kutoka pale KONDEGANG. Bwana, tukizungumzia KONDEGANG tunafahamu kabisa kwamba bwana KONDEGANG ni moja kati ya lebo ambazo sasa hivi ziko na hali kidogo ambayo kumekuwa na sintofahamu nyingi, lakini sio tu KONDEGANG, ziko lebo kadhaa ambazo pia ziko na hali kama ya pale KONDEGANG, na issue ambayo inaandama zaidi ni issue ya wasanii kujitoa katika hizi lebo kutokana na kwamba wanaona kama vile kwa namna moja au nyingine mikataba haikuwa sawa, haikuwa katika favor ya kwao, hivyo wasanii wengi sana wamekuwa wakijitoa, na sio tu KONDEGANG, hata Kings Music Record ambayo iko chini ya Alikiba na vile vile pia hata pale Wasafi ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platinumz. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Konde Music Worldwide ni tofauti kidogo na tulionaga kipindi kile kwa King Kiba kule bwana Kings Music Record. Sasa hivi amebakia na wasanii wawili tu ambaye ni King ambapo ni yupo pale Abdu Kiba pamoja na Kituga. Lakini kwa upande wa WCB pia vile vile kuna wasanii kadhaa ambao wamejitoa, lakini kwa upande wa Konde Music Worldwide sasa hivi amebakia msanii mmoja tu ambaye ni IBRAH. Hiyo imeanza kujionyesha tokea mwanzoni kabisa wa mwaka huu ambapo Februari bwana ni kwamba Country Boy alijitoa. Yani mwaka huu 2022 wasanii takriban wanne wako mbioni au wameshajitoa. Tunaweza kusema kwamba kwa ujumla wasanii wanne pale KONDEGANG wamejitoa. Tukimjumlisha na Anjella ambaye naye pia sasa hivi yuko katika hizo process za kujitoa pale Konde Music Worldwide au KONDEGANG. So ni kwamba kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tokea Februari mwaka huu Country Boy alijitoa, na ni kitu ambacho kiukweli kiliwasikitisha watu wengi sana, kwa sababu movement ambazo amekuwa akizifanya Harmonize zilikuwa ni very inspirational, zilikuwa ni za kipekee. Jamaa bwana alikuwa na make moves ambazo hakuna lebo nyingine ambayo ilikuwa inafanya, kwa sababu ukiangalia hakuna lebo hapa Tanzania ilikuwa inachukua marappers. Mm. Lebo zote kubwa, tukizungumzia lebo zote kubwa tatu hapa Tanzania, Kings Music Record, WCB pamoja na KONDEGANG, hakukuwa na lebo hata moja ambayo ilikuwa inachukua rappers. Wote huwaga wanachukua, lebo zote hizo zilikuwa zina wasanii ambao ni wanamuziki tu. Hatujajua kwamba ni kwa nini, lakini inasemekana kwamba kwa hapa Bongo bwana, bado soko la muziki wa rap au hip hop bado soko halijawa zuri, yani watu wana prefer zaidi ngoma za kawaida kuliko hizi za hip hop. So rappers bwana, kidogo soko lao limekuwa ni gumu, na ndio maana hata hizi lebo kubwa zilikuwa hazichukui wasanii wa jinsi hiyo ya kurap. Lakini Harmonize alifanya kitu cha tofauti kwa kumchukua Country Boy ambaye ni rapper akawepo pale Konde Music Worldwide. Lakini kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema tu kwamba in a peaceful way, yani kiroho safi kabisa, yani kiroho safi bila migogoro, na mpaka akafanyiwa party. Country Boy alijitoa baada ya mkataba wake kuisha. Alikuwa na mkataba pale KONDEGANG wa miaka 2 ambapo tayari ulikuwa umeisha na kuamua kuendelea na yani kurenew mkataba wake, hivyo basi akaamua kujitoa. So akatoka mnamo Februari mwaka huu, lakini baadaye kidogo miezi kadhaa hapo mbele wasanii wawili kutoka Kings Music Record ambao walihamia pale KONDEGANG, namzungumzia Chidi pamoja na Killy, na wenyewe nao pia wakafanya maamuzi ya kujitoa katika lebo hiyo, ambapo kidogo pale kulikuwa kuna ukakasi fulani hivi, ambapo tuliona vijana bwana walienda mpaka BASATA kwa ajili ya kwenda kuomba yani BASATA waingilie kati kwa ajili ya kufanikisha swala hilo la wao kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide au KONDEGANG. So ni kwamba kweli BASATA wakawasaidia na kweli wakafanikisha swala hilo na tayari wameshajitoa katika hiyo lebo, lakini kitu ambacho cha kushangaza ni kwamba pia Anjella na yeye pia yuko mbioni kujitoa na mpaka sasa hivi bado yuko katika hizo process za kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kujitoa pale Konde Music Worldwide, yani KONDEGANG. Tumeona kuna voice note zimevuja, kuna vitu vingi sana watu wanaanza kuzungumza kwamba amefanyiwa au anafanyiwa ambao havikuwa sawa pale KONDEGANG mpaka vimepelekea Anjella kujitoa. Lakini kwa upande wa Anjella kujitoa pale KONDEGANG kidogo kuna utofauti, kwa sababu hawa wasanii wengine wote wakina Country Boy pamoja na Killy na Chidi tayari wakati wanaingia KONDEGANG walikuwa tayari wanajulikana, wana platform yao tayari, wana brand yao, yani wanajulikana ni wasanii ambao walikuwa tayari Watanzania wanafahamu, tofauti na Anjella. Anjella yeye amejulikana mara tu baada ya kuingia pale KONDEGANG. Kwa hiyo KONDEGANG bwana ndio ambao wamembrand Anjella mpaka akafikia pale alipofikia. Kwa hiyo hata katika swala zima la kujitoa vipengele vimekuwa kidogo ni vigumu, na ndio maana mpaka sasa hivi bado Anjella ana struggle na hilo swala la kujitoa pale KONDEGANG. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli pale KONDEGANG, yani sio poa. So Anjella bado anahangaikia swala hilo la kujitoa, lakini baada ya Anjella Wakati Anjella bado anahangaika na hiyo issue, na yeye pia ameenda mpaka Basata na vitu vingine kama hivyo, na hii ni kama wiki sasa hivi tokea mara ya mwisho alivyoonekana pale ofisi za Basata jijini Dar es Salaam. Ni kwamba mpaka sasa hivi bado hatujapata tena ripoti nyingine kuhusiana na sakata hilo kwamba limefikia wapi, yani sakata la Anjella kujitoa pale Konde Music Worldwide almaarufu kama KONDEGANG. Bado hatujajua kwamba nini kinaendelea, lakini watu sasa wanamwangalia msanii mwingine ambaye ndo wa kwanza kabisa kusainiwa pale KONDEGANG ambaye ni IBRAH. IBRAH bwana amesainiwa KONDEGANG kwa muda mrefu sana. Yaani IBRAH ndo alikuwa wa kwanza kabisa kusainiwa pale, akafuata Anjella, akafuata hao wengine. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba baada ya Anjella kutoka, je, IBRAH naye pia yuko katika plani za kujitoa pale KONDEGANG? IBRAH naye pia anataka kujitoa au atakuwepo? So kila mtu alikuwa anamuuliza sana IBRAH, hata akiposti chochote katika ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wanamuuliza, je, na wewe pia utajitoa hapo KONDEGANG? Je, wewe unatoka lini? Na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni comment ambazo zimekuwa zikimwandama sana IBRAH wa pale KONDEGANG. Sasa IBRAH bwana, kupitia page yake ya Instagram ameshare post ambayo aliposti Harmonize katika Insta story yake, ameishare na kuweka ujumbe pale kama vile kutoa jibu kuhusiana na swala hilo, ambapo IBRAH ameelezea kuhusiana na situation yake yeye kuhusiana na hilo swala la yeye kujitoa baada ya wasanii wenzie wote kujitoa pale KONDEGANG. Je, yeye pia ana plani ya kujitoa lini au atabaki au namna gani vipi? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram IBRAH ameposti kwamba natamani kuwajibu walioniuliza natoka lini KONDEGANG, ila kwa ufupi hakuna binadamu anayekimbia mafanikio. Mimi nina faida nayo, kimfacho mtu chake, endeleeni kusubiri. Alafu akaweka pale emoji ya kopa, alafu akaandika pale Ticha Konde. So ni kwamba IBRAH amedai kwamba yeye bwana pale anapata mafanikio na hana sababu ya kutoka. Akitoka pale ni kama vile anakimbia mafanikio na hakuna mtu wa staili hiyo wa kukimbia mafanikio yake. Na anasema kwamba pale KONDEGANG kwake yeye kuna faida, kwa hiyo kimfaacho mtu chake. Kwa hiyo wale ambao wanasubiria kwamba IBRAH atajitoa KONDEGANG waendelee kusubiri, lakini yeye anamkubali na anampenda sana Harmonize. Sasa hiyo ni issue ambayo IBRAH ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hili ni jibu tosha kabisa kuhusiana na situation ya yeye pia kufahamu kwamba je, atajitoa au la. So watu wamekuja kuweka maoni yao kwamba kuna watu hapa wamekuja wamesema kwamba hata Rayvanny naye pia alisema hivyo hivyo kwamba hatojitoa WCB, lakini mwisho wa siku akataka kujitoa na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Clay Junior anasema kwamba bwana, kwani wamemkataza kuwajibu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu naye mwache tu apambane, ila njaa itamuondoa tu kama walivyoondoka wengine katika lebo pamoja na machawa. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana alisema mpaka kufa. Hata Anjella naye pia alisema kwamba atabaki KONDEGANG mpaka kufa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hii post atakuwa ameipost Harmonize. Kuna mtu amesema kwamba bwana nje mtiti ndani mtiti, huyu ni muongo, mbona hayo mafanikio yake hatuyaoni? Hizo ni comment za wadau huko mitandaoni. Na pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.